Ahlan wa sahlan wa marhaba, kaifa hakum biheri, alhamdulillah, kaifa anta, vipi wewe hali yako? Natumai kwamba mzima wa afya, na kama una changamoto yoyote ya kiafya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie uhueni na shufaa uweze kurejea katika hali yako ya kawaida ili kuendeleza jukumu la kujenga taifa la Tanzania. Ikiwa leo ni Jumanne, siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa MashishiTV kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo pia ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo mechi ya leo inapigwa kule Manungu Turiani, ambapo ni kwa wenyeji Mtibwa Sugar dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo kutoka kule Lake Tanganyika ni Kigoma. Hawa ni Mashujaa FC ambao leo wameweza kukutana na Mtibwa Sugar, na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wote hawa wanaweza kujikwamua kutoka katika hali mbaya na kuweza kujisogeza katika hali nzuri, huku Mashujaa naye akiweza katika kuwa na hali mbaya katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na leo wameweza kukutana tena, na mechi hii ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kutamatika kule Manungu Turiani kwa wenyeji Mtibwa Sugar na Mashujaa FC kwenda mapumziko kwa wote kugawana alama moja moja ama kufungana goli 1-1, huku kwa Mtibwa Sugar akiweza kutangulia mapema kabisa kwa mchezaji ambaye anaitwa SEIF Karie ambaye aliweza kuandikia Mtibwa Sugar goli la mapema dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni dakika ya 23 ambapo SEIF Karie aliweza kupokea pasi maridhawa, wakati wakiita ni pasi outer, na akaweza kupokea mpira na kuweza kusukumiza mpira ule kimiani, na mlinda mlango wa Mashujaa alikuwa hana la kufanya. Na mnamo dakika 23 akaweza kutanguliza Mtibwa Sugar mapema, huku mnamo dakika 41 dakika 45 za kipindi cha kwanza kuelekea mapumziko, Adam Adam akaweza kusawazisha goli moja kati ya magoli mazuri kabisa ya kuweza kusawazisha. Kumbe la mlango Mtibwa Sugar alikuwa hana la kufanya, na hivyo timu zote hizi mbili kwenda mapumziko zote zikigawana ama zikifungana goli 1-1. Ikiwa pia mechi ya leo nyingine zinacheza katika viwanja mbalimbali ni katika dimba la Benjamin Mkapa, ni mechi nyingine ya CAF Champions League hatua ya makundi, mechi za hatua makundi klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na mpaka hivi sasa kipindi cha pili Simba bado anaongoza magoli mawili, yote akifungwa na Willy Tracy Somba Onana dakika 45 za kipindi cha kwanza, huku Wydad Casablanca mpaka hivi sasa hajapata goli lolote. Je, mechi hii ya Mtibwa Sugar dhidi ya Mashujaa FC itamalizikaje? Je, magoli haya yataendelea kusalia mpaka mnamo dakika 90? Tunasema dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na Pilato atakayetoa matokeo katika mechi hii ya leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kule Manungu Turiani. Ni half time, ni kipindi cha pili kikiwa kina wachezaji wanaingia hivi sasa, ni Mtibwa Sugar wakiwa na goli moja huku Mashujaa nao wakiwa na goli moja. Mimi ni mwana michezo wako leo hata Super Defender reporter MashishiTV official Mtu Msanoaji kule Instagram, nenda na patikana kwa jina moja la official Mtu Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Walafu minkum.